Nikirejea kwako, mahusiano bwana ni kitu ambacho hatuwezi kukikwepa. Ali Salehe Kiba alishawahi kusema mapenzi yana run dunia, right? Unaamini kwamba mapenzi yanaweza kawa yanaendesha dunia kweli?
Yeah, yanaendesha dunia ni kweli.
Sawa. Mapenzi yanaendesha dunia. Turudi kwa ndugu yako Harmonize bwana. Amekuwa na mahusiano kadhaa. Lakini miongoni mwa mahusiano ambayo amekuwa very dramatic ni Kajala na yeye. Kwanza tukianzia pale tu kwenye ile kapo ya awali. Kajala Harmonize waliachana wakarudiana, saizi wameachana tena. Tunamwona mwamba analia, yuko single again. Vipi kwa upande wako? Unadhani Kajala alikuwa ni mtu sahihi kwa Harmonize au Harmonize hakuwa mtu sahihi kwa Kajala?
Kwanza kabisa mahusiano hayashauriwi kabisa, na siwezi kuongelea mahusiano ya mtu kwa sababu alikuwa anaenjoy yeye na Kajala. Sawa, mimi sikuwepo hata siku moja. Kwa hiyo kama Kajala alikuwa ni mtu mzuri kwa Harmonize, analijua Harmonize. If Harmonize alikuwa mzuri kwa Kajala, analijua Kajala. Kwa hiyo mpaka wameamua wenyewe ku break up, wanazijua tofauti zao wao wenyewe. Sisi hatujui for sure. Hatujui. Maisha ni ya kwao na sisi tuna maisha yetu. Kwa hapo sina cha kuelezea kwa sababu ni hiyo ni maisha yao private. Yeah.
Lakini kwenye Single Again ya Caustic bana, mstari umeongezeka pale. Tuliona kwenye Single Again ya kwanza kaimba vizuri mwamba kalia, alimwambia bi mkubwa nimepata kimwana, mwisho wa siku kapigwa chini. Unajua kupigwa chini inavyouma bidada?
Yeah, najua.
Ushaipigwa chini?
Yani nimewahi kupigwa mara nyingi.
Unadhani shida ilikuwa ni nini?
Hamna shida, wanazijua wao wenyewe. Shida wanazijua.
Maskini. Mtoto mzuri kama hivi mtu anampiga chini.
Hamna, yani mzuri duniani pesa peke yake ndo anaweza futa kila kitu. Lakini kwa wanadamu tupogopogo tu, wapo wazuri. Mbona kama hivyo Harmonize kawachana na Kajala na ni mzuri.
Sawa sawa. Umeniambia neno moja zuri sana. Sasa kwenye Single Again ya Caustic, Harmonize aliongeza kwamba nilimtambulisha kwa washikaji na washikaji walimuita Shem. Kumbe hakuwa na mapenzi, alichokuwa anahitaji ni pesa na fame. Kwa maana ya kwamba alikuwa pale kwa sababu ya kumchuna mwamba na umaarufu tu. Unadhani nini shida? Kwa nini mabinti wengi sana wanavutiwa zaidi na pesa na umaarufu?
Mapenzi sio pesa, lakini zikikosekana yanapungua. Sawa. Mimi nimeona hapa mahali naweza nikapata kitu na familia itaenjoy na nitakula, nitalala. Why? Why nikimbilie shida? My dear. Kwa hiyo yani pesa ni pesa tu, tuiacheni pesa itwe pesa. Kwa sababu ina solve mambo mengi, inasaidia. Yeah, inasaidia.
Sasa kwa upande wako na where will you be running to? Utakimbilia wapi? Tuna kijana handsome hapa, ana mapenzi ya dhati, lakini apeche alolo, ana struggle kibishi, pesa hakuna. Lakini kuna kibopa pembeni pale, yeye anahitaji akupe mpunga na kile unachokihitaji, lakini he don't feeling any kind of love ndani ya moyo wake. Wapi ni bora kujiweka?
Yule nsamu wangu atatulia pembeni. Mimi nitaenda na kibopa. Alafu nikienda na kibopa, mimi nitachukua hela kwa kibopa nitampa nsamu wangu. Kwa siri kabisa. Yeah, of course.
Lakini huoni kwamba mwamba anaweza kawa anaumia, yani anajua sina changu hapa?
Amna, yani nitamfanya na yeye aje kuzipata kwa sababu pesa za vibopa zina manyanyaso. Pesa za kibopa unamkuta ana hela zake, ana gari yake, yani hata kuweka mguu kwenye dashboard unaogopa. Unamwangalia kwanza usoni niweke. Unaangalia unakuta mtu ana kila kitu chake, ana nyumba. Unaingia kwenye nyumba unaogopa nikae hapa kwenye hii kochi. Hata ongea chochote kwa sababu hana mapenzi. Yani yeye kakupendea labda uzuri wako na yani kakupenda labda the way you live kakupenda. Lakini hana yale mapenzi. Kwa hiyo hata humo ndani mtakuwa muishi kwa amani. Amani itakuwa hamna. Kwa hiyo utatoka pale, utaenda kutuliza amani yako mahali. Ndio nitaenda kwa ule ule maskini wangu. Ila lazima nifanye juu chini, ila yule naye maskini wangu akae mahali ambapo mimi nataka. Nikichoka kule ninarudi huku kwa sababu kule ya vibopa ya hela yana mwisho.
Kanichoka mimi kama alivyoninunua na hela zake, atapenda mwingine kwa sababu wazuri wapo, anazaliwa everyday. Kwa hiyo atampata mwingine, mimi nimechunda. Sawa. Kwa hiyo yani mimi kuna series moja ipo sasa hivi Azam 2 inaitwa Kamna. Dada mmoja alikuwa na mume wake na mtoto wake, lakini akaamua kwenda kwa Kibopa. Lakini tunaona kwamba Kibopa amemchoka. Ya, amemchoka. Afu hajafanya chochote. Ya, lakini mimi akili yangu itakuwa kwamba nifanye future ili nikija kuachwa na Kibopa nina pa kuegemea, nina nguzo yangu.
Lakini vipi Kibopa akakuchoka na huku handsome wako kakuta tayari na ashaokota tunda na kajituliza?
Basi itakuwa ni yani tuseme basi, kwa sababu wapo wengine. Mimi nitalia, yataisha, nitasahau, sio kwamba nitakuwa kila siku namkumbuka yeye. Hapana, mimi napenda music blaza, turudi nyuma. Nitaimba mziki. Kila siku ndani nitalia na Soledad. Kila siku ndani nitalia, lakini nina hela. Kibopa wangu nimetoka kwa Kibopa niko vizuri. Yeye amepata maskini mwenzio. Mimi nimetoka kwa Kibopa niko vyedi. Kwa hiyo nikiwa ndani kwangu na vitu vyangu na mziki wangu, nitalia nitamaliza. Mbona vinaisha vinapita? Ya, vinapita. Kwa kweli.
Vinaisha vinapita. Umenikumbusha ujumbe wa Diamond Platnumz. Ni juzi naye alitweet hivyo hivyo kwamba let's say, ngoja ni huu hapa. Alisema, once you are rich, every girl will want money from you and not your stupid real love. Do million things to her, then get a little financial problem and delay to provide one of the things that she obsessed with. Then you will see her true color. Girls, ndugu zangu, tafuteni pesa. Muda wowote ama ikitokea ukawa tajiri, kila binti atatamani pesa kutoka kwako na so upumbavu wa mapenzi yako ya dhati. Mfanyie vitu hata zaidi ya milioni kwa upande wake, lakini pata tatizo kidogo tu la kipesa na achelewa kumpatia vitu ambavyo anavihitaji sana. Hapo utaona rangi yake halisi. Jamani, tutafute pesa. Diamond Platnumz anawaambia watoto wazuri kama ninyi kwamba inafikia hatua hamjali mapenzi yetu kabisa, ila mnaangalia pesa ambazo vijana wapo nazo. Shida iko wapi? Kwanza kuna ukweli kwenye ujumbe.
Ukweli upo. Ukweli upo.
Nini?
Yani wanawake tushajiwekea ile kwamba mwanaume yoyote akiwa na pesa hawezi kuwa na mwanamke mmoja. Tushajiwekea hivyo kwamba anaweza kupata msichana yoyote ambaye anayemhitaji. Kwa hiyo unakuta huwezi muamini, huwezi mtrust ile, yani huwezi, yani kwa kweli huwezi mpa 100% ya uaminifu. Kwa hiyo lazima tu uwaze kwamba ana mambo mengine, kwa sababu pia ukijiangalia, maybe ukiangalia na wazuri wengine wapo. Kuna Instagram, brother, una Instagram eh? Ushatembea ukaona wale watoto wazuri. Unaweza ukahisi mtu hayupo duniani, maybe hata yuko sio ahera. Lakini ndio hivyo, kwa hiyo imani inakosekana kwa mtu mwenye pesa, kwa sababu anaweza akapata kitu chochote anachohitaji kwa kutumia hela yake.
Kwa inabidi tupige pesa zao.
Yeah, we pita na hela zao, kama mnaonyeshana mapenzi, kama mnadanganyana, mtajulikana humo humo. Ya, we piga hela, pita zako hivi. Kama kuna kuonyeshana mapenzi kwa kipindi kile, muonyeshe. Anakuhudumia, anakufanyaje, mfanyie chochote anachohitaji, mpende. Lakini usimpe ile 100% kwa sababu utakuja umizwa siku moja. Utajuta.
Dana, kwa lugha nyepesi namna unavyozungumza design kama sio rahisi kuumizwa na mapenzi hivi.
Kaka, mimi sina mwili, sina moyo wa nini bati wala chuma. Moyo wangu ni nomo tu, moyo kama moyo wa watu wengine. Kwa hiyo unaumia.
Naumia.
Yeah.
Na saizi status yako inasemaje? Single au you have already covered?
Mimi nina mume.
Wow.
Nimeolewa.
Shout out to man bana, hongera sana kwa bidada hapa. Kitu gani ambacho unadhani mume wako anatakiwa atambe na kujivunia kwa watu kuwa na wewe?
Nampenda. Nampenda kwa sababu naye ananipenda. Asiponipenda sitompenda. Nampenda kwa sasa hivi, ajivunie kwa sababu pia yeye ananionyesha kunipenda. La. Lakini ikitokea amenikataa na mimi namkataa, tunakataana.
I say. Lakini pia kumekuwa na wimbi kubwa sana la vijana. By the way, nikupe hongera kuwa kwenye ndoa, hongera sana.
Sawa, asante.
Na okay, maana kumekuwa na wimbi kubwa la vijana wengi sisi kuogopa ndoa, mabinti kwa waume wengi wanaogopa kuingia kwenye ndoa. Unadhani shida inakuwa wapi sana? Kwa nini watu wanaogopa kujiengage kwenye ndoa?
Kwa kawaida ndoa ni ngumu. Ndoa ni ngumu, ndoa ni uvumilivu. Na watu wengi wanaamini kwamba unaweza ukamkuta mtu yuko perfect, lakini hapana. Natafuta tu mtu ambaye ana tabia zake za ajabu, mnaoana. Mtabadilishana umomo kwenye ndoa kwa sababu hamna perfect. Hamna aliyoko sahihi kweli.
Ana tabia zake za ajabu.
Ya, na tabia zake za ajabu mtabadilishana. Ya, mtabadilishana.
Sawa, tumalize na hii. Watu wasingemfahamu Anjella bila Harmonize kumshika mkono. Unadhani kipi anatakiwa kukifanya Anjella kwa sasa? Tuliona alichora tattoo ya Harmonize kama sehemu ya appreciation pamoja na tarehe ya Harmonize ya kuzaliwa kwenye mwili wake. Unadhani kipi zaidi anaweza akakifanya kama shukrani kwa Harmonize?
Amheshimu tu. Aachane na haya maneno yanayoendelea yanayo trending kwenye social media kwamba amefanya hivi, maybe alikuwa na mimba ya Harmonize ndio maana akafukuzwa, sijui nini, alikutwa sijui na Kajala. No. Aendelee kumheshimu kama yeye amemsaidia, amemtoa mahali fulani kwenda mahali fulani, amheshimu, abaki kumheshimu tu, heshima iwepo.
Aendelee kumheshimu na ampe heshima yake, heshima endelee kuwepo. Anaitwa na moja kati ya kina dada ambao I think umeenjoy lot of stories ambazo tumepiga naye. Mimi mwenyewe nimeenjoy vile vile, nimejifunza vitu vingi, lakini narudia tena, I really appreciate her kwa confidence alionayo, anajiamini, and I think you girls over there, you supposed to be like her. Mwisho kabisa, una kipi cha kuzungumza na binti, dada, mtoto aliye shule? Mwisho kabisa unamweleza nini? Lakini pia kama unapatikana kwenye social network, utapenda kuinteract na watu free na kupa, utataja IG yako ila
Mi napenda tu kuwashauri wasichana waliopo kwenye age yangu, tusikurupuke kwenye maisha. Yeah. Usikurupuke kwa sababu kila ukitaka kufanya jambo jaribu kuzungumza na Mungu, jaribu kukaa chini ili Mungu akuonyeshe njia. Yeah. Tusikurupuke, maisha yapo tu, yapo. Yeah. Tusikurupuke maisha.
Na unapatikana kwa jina gani?
Mi natumia sana sana, napendelea sana Instagram. Natumia official Natricia Steven.
Okay. You can check her kwenye IG yake, official Natisha Steven, right? Okay, hii ni Hatua TV. Natumai umejifunza vingi. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki.